Kwa majina naitwa Engineer Marco Be, ni highway engineer kutoka kitengo cha Wakala ya Barabara Tanzania kwa maana ya TECU. Barabara yetu hii inaanzia Kahama, inapita vijiji mbalimbali ikiwemo Nyambura, Segese mpaka Kakola, na barabara yetu ina urefu wa kilomita 73. Mradi wa barabara hii ulianza rasmi Juni 3 mwaka 2024 na mradi huu unategemewa kukamilika Septemba 4, 2026. Kwa ujumla mkandarasi ameleta mitambo ya kutosha kwa ajili ya kuhakikisha mradi huu unakamilika kwa wakati pamoja na viwango ambavyo viko kulingana na mahitaji ya mkataba. Na mkandarasi pia ameweza kuleta wataalamu mbalimbali kuhakikisha kazi inafanyika vizuri. Kwa upande wa msimamizi, mradi huu unasimamiwa na TANROADS Engineering Consulting Unit TECU, ambacho ni kitengo chini ya TANROADS. Na mradi huu una thamani kwa ujumla, mradi huu una thamani ya shilingi bilioni 100.6 fedha za Kitanzania. Nikija kwenye maendeleo ya mradi kwa ujumla, mradi wetu mpaka sasa umefikia 29% na kazi ambazo zimeshafanyika mpaka sasa ni kuinua tuta la barabara kwa maana matabaka yote ya chini kuanzia G3, G7, G15, na mkandarasi anategemea kuanza ujenzi wa tabaka la kwanza la saruji hivi karibuni, na tumeendelea kumhimiza ahakikishe mitambo yote inayotakiwa pamoja na kila kitu kikae sawa ili aweze kuendelea vizuri. Na kipande ambacho tumekianza so far ni kipande cha kilomita 35 za kwanza kwa maana ya kipande cha Manzese mpaka Segese. Mradi huu utaleta manufaa makubwa baada ya kukamilika. Manufaa makubwa ambayo tutapata kupitia mradi huu, wananchi wanaozungukwa na mradi huu kwa maana ya mkoa wa Shinyanga na mikoa mingine ya jirani yote, uchumi utakuwa kwa kasi sana. Mbali na fursa za uchumi ambazo zitapatikana baada ya kukamilika mradi huu ni pamoja na adha mbalimbali ambazo walikuwa wanazipata wananchi kwa maana ya vumbi pamoja na ajali mbalimbali zilizokuwa zikitokea wakati barabara ilipokuwa katika hali ambayo haikuwa nzuri. Kwa ujumla mradi huu umezingatia ubora kwa ujumla, na mambo mengi yatakayofanyika ni kuweka baada ya kukamilisha ujenzi wote mpaka kiwango cha lami, tutahakikisha alama zote za barabarani zitawekwa, na pia tutaweka taa usiku kwa maana ya kuhakikisha usalama unakuwepo nyakati za usiku kwenye vijiji vyote ambavyo vinapitiwa na mradi huu. Nipende kushukuru serikali yetu ya awamu ya sita chini ya mama yetu mpendwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa utekelezaji wa mradi huu. Kwa kweli tunamshukuru sana, na mradi wetu kwa ujumla umeleta ajira kubwa sana. Mpaka sasa mradi wetu umeajiri wafanyakazi jumla ya 397, na ambapo kati ya hao 397 waajiriwa 371 ni Watanzania na waajiriwa 25 ni watu wageni wa nje kwa maana ya Wachina. Na kati ya hao watu 300, wafanyakazi 371, wafanyakazi zaidi ya 160 ni wananchi ambao wamepitiwa na mradi huu kwa maana ya mkoa wa Shinyanga. Kwa hiyo tunapenda sana kuishukuru serikali yetu ya awamu ya sita kwa kutuhakikishia swala la ajira limekaa vizuri na tunaendelea kufurahia matunda haya.
Kuna ardhi inayobeba utajiri na kuna watu wanaoibua maarifa kutoka kwenye ardhi hiyo. Katika moyo wa mkoa wa Shinyanga kuna chuo kilichoanzishwa kwa dhamira ya kipekee, Earth Science Institute of Shinyanga, chuo cha madini Shinyanga, mahali ambapo mawe hugeuka maarifa na vijana wa kawaida hugeuka wataalamu wa kipekee.
Quality is our first priority ni kauli mbiu yetu ambayo tunaishi nayo siku zote, kwa maana ya kwamba tunazingatia ubora zaidi Na ndio kipaumbele chetu, na ubora huu tunaugusa katika nyanja pekee kubwa ya kitaaluma. Katika taaluma hii, ili kuweza kukidhi mahitaji hayo ya ubora, kwanza tunajikita zaidi katika mafunzo ya kivitendo. Tunazo maabara za kutosha, nao vifaa vya kutosha kuhakikisha ya kwamba vijana wetu wanapata elimu ya kivitendo zaidi ambayo ndio inahitajika kwa asilimia kubwa katika ulimwengu wa soko.
Chuo cha Madini Shinyanga tunatoa kozi tatu. Ya kwanza ni kozi ya Exploration and Mining Geology ambayo inahusiana na utafiti na uchimbaji madini. Lakini kozi ya pili ni Petroleum Geology ambayo inahusiana na uchimbaji wa mafuta na gesi, na kozi ya tatu ni Mineral Processing ambayo inahusika na uchenjuaji madini. Kozi hizi zote mbili zinatolewa kwa ngazi ya cheti na diploma katika chuo chetu cha madini Shinyanga.
Yeyote atakayefanikiwa kupita mikono ya Chuo cha Madini Shinyanga hawezi kuondoka kwa kubahatisha. Tutahakikisha tumemfua vya kutosha, tumemjenga vya kutosha, tumempa uwezo wa kutosha na tumempa exposure ya industry za kutosha kuhakikisha kwamba ana ujuzi na uelewa wa kutosha kwenye elimu hii ya mambo ya madini.
Earth Science Institute of Shinyanga. Hatufundishi tu kozi, tunahudumia ndoto. Tunatengeneza daraja kati ya elimu na ajira, kati ya udadisi na ugunduzi. Ikiwa wewe ni kijana mwenye kiu ya maarifa, mtu anayetaka kusoma kwa vitendo, mzalendo anayetaka kushiriki kwenye uchumi wa taifa, karibu Earth Science Institute of Shinyanga. Karibu Chuo cha Madini Shinyanga, mahali ambapo ubora ni msingi wetu.
East African Spirits Company Limited ni kampuni inayojihusisha na uzalishaji wa pombe kali na bia. Kampuni hii ilianza mnamo 2018 ambapo ilianza na line ya plastiki. Tulianza uzalishaji wa bidhaa yetu inayoitwa Diamond Rock. 2019 tukaanzisha line yetu ya line ya glasi ambao tunazalisha bidhaa yetu pendwa Hanson's Choice. 2023 ndipo tulipoanza ku blend na ku manufacture beers, zikiwa ni Hanson's Light, Goldberg, Basembi ambayo imeunga mwaka 2024 na Hanson's Dry iliyoanza uzalishaji mwaka 2025. Bidhaa zetu ni bora, salama, zimethibitishwa na TBS, lakini pia zina key element au niseme ni zina sifa kuu ya kutokuwa na hangover, kutokuwa na harufu mbaya na pia zina bei nafuu kwa kila Mtanzania.